Lugha ya roho, lugha ya maumbo na lugha ya roho, au katika lugha ya maumbo na lugha ya roho. Ubatizo na tafsiri yake kutoka katika lugha ya maumbo au katika lugha ya maumbo na lugha ya roho. Niliwaonyesha siku ile namna gani ubatizo umebeba mambo makubwa manne. Mambo mangapi? Manne. Niliwaambia la kwanza, ubatizo wa Yesu umebeba imani. Na niliwaambia imani tunayoizungumzia sio imani ya hewani, ni imani ya kuamini neno la wakati wako linapokujilia. Unapoliamini lile neno, unapokwenda kubatizwa, lile neno, sawa? Kwa sababu linakuwa umeliamini lile neno, ndilo linaenda kukuzamisha. Na hapo unapoenda kuzama, unazama kwenye mauti ya Kristo. Sio tukio tu la hewani, hapana. Lazima kuwepo na muunganiko kati ya Mungu na mtu. Na muunganiko kati ya mtu na Mungu na mtu ni neno la Mungu. Lazima likujilie. Ndio pale tuliona ile Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Sawa, chanzo cha imani, sawa? Elewa, chanzo cha imani huja kwa kusikia na usikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno lile la wakati lazima likujilie. Likikujilia linaanza kukumulikia matatizo yako, mienendo na tabia na mifumo ya maisha, kutoka kwenye mila na desturi, kutoka kwenye maagano ya familia, maagano ya ukoo na kila kitu. Elewa vizuri? Linapokumulikia inatengeneza juto ndani, toba. Kwa lile neno ndilo linakupeleka kwenye ubatizo, kwa sababu umeliamini lile neno. Umeelewa vizuri? Na nikamwambia tukio la pili, kwa sababu unaenda kuzamishwa kwenye mauti ya Kristo, ni lazima ubatizo wa Yesu utangaze msamaha nini? Msamaha wa dhambi. Na la tatu, ni lazima Roho Mtakatifu afanye ashuke. Na Roho Mtakatifu akishuka, huo automatic linakuja jambo la nne, ishara zitakuja kwako. Na moja ishara itakayotokea kwako, sawa? Ziko ishara za kunena kwa lugha, lakini ishara mojawapo tutaona ile mamlaka ya Mungu inakujilia. Mamlaka ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo nikasema ubatizo una imani, ubatizo wa Yesu una imani, una msamaha wa dhambi. Tatu, Roho Mtakatifu kwa maana inaleta uzima. Na la nne, lazima irejeshe mamlaka. Na nilithibitisha kwamba pale mwanzo Adam kabla hajaanguka dhambini, Adamu alikuwa na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza la Adam pale mwanzo, alikuwa na ufahamu wa Mungu. Na ufahamu unaozungumza ni ile logos. Sawa? Logos, wazo la Mungu. Mungu asiyebadilika. Kwa lile wazo la Mungu, sawa, Adamu alikuwa nalo. Ndio maana hata wakati anaenda kuwaita wanyama, wasomaji wa Biblia wanaotumia akili wanafikiri Adamu alienda tu kuita wanyama. Ile roho ya Mungu iliyoko ndani yake ndio iliyompa tafsiri ya majina ili aendeleze lile wazo la Mungu. Mnapata vizuri hapo? Kwa hiyo Adamu alikuwa na ufahamu wa Mungu, na huo ufahamu au huo ufunuo wa Mungu ndio unazaa kitu kinaitwa imani kwa mwanadamu. Kwa sababu unaamini nini? Lazima uje ufahamu wa Mungu kwako, ukuonyeshe namna ulivyo, mwenendo na tabia. Sasa unapoanza kugeuka, unapokea ule ufunuo ule ambao Adamu aliupoteza pale Eden. Na ndio maana Mungu, niliwaambia hivi, Mungu alianza kutembea na manabii. Na ndio maana ukisoma Biblia hii huoni mahali kokote nabii ameandika kwamba hayo mambo aliyatunga kwa akili zake. Sawa? Unasikia neno la Bwana lilinijia. Neno la Bwana fanya nini? Lilimjia. Au haya ni maono ya nabii ambayo ni maono yaliyojiliwa na Bwana. Unaona kuna kitu wanatoa anwani kwenye headline zao za utangulizi wao wa vitabu vyao. Unaona kuna kitu wanaandika kwa sababu walikuwa ni manabii wanaojua hizo kanuni za Mungu. Na nipata vizuri hapo. Kwa hiyo Mungu aliwatumia manabii kuonyesha kwamba manabii walichokuwa wanaandika, wakina Musa, wakina Ezekiel, wakina Yeremia, wakina Isaya, wakina Daniel, wakina Hosea, wakina Yona na manabii wote mpaka Malaki, hawakuandika kwa akili, waliandika kwa ufunuo ule wa Adam aliyopoteza pale Eden. Ile revelation ya Mungu, lile wazo la Mungu. Na ndio maana unaona manabii walipishana miaka kwa miaka.
Musa anatokea miaka 1400, wastani wa miaka 1400 kabla ya Kristo. Kwa sababu Biblia imeandikwa wastani wa miaka 1400 mpaka kitabu cha mwisho kinaandikwa. Unanipata vizuri hapo? Manabii wengine walipishana. Mfano ukiangalia Nabii Isaya anatokea miaka 800 kabla ya Kristo. Maana kati ya Isaya na Musa walipishana miaka 600. Umeelewa vizuri? Lakini wanazungumza the same story, wanazungumza kitu kimoja. Mnanielewa vizuri hapo? Ezekiel anatokea miaka 600 kabla ya Kristo. Mnanielewa vizuri hapo? Zaidi ya miaka 800 baada ya Musa. Watu wametofautiana. Malaki anatokea miaka 400 kabla ya Kristo. Miaka 1000 baada ya Musa. Lakini wanazungumza kitu kimoja. Na wakati huo sio kwamba kitabu kilikuwa kimeshakusanywa. Kila mtu anakuja na engo yake anasema kama nabii. Akimaliza nyaraka zinaandikwa, zinahifadhiwa. Mwingine akitokea anatoka na engo yake. Umeelewa vizuri hapo? Ezekiel anaandika kitabu chake, yuko utumwani Babeli. Sawa, yuko Iraki ya sasa, yuko kule anaandika nyaraka. Mto Kebari, anaiandika nyaraka ya Mungu. Alirudi wapi siku moja? Alirudi saa ngapi Yerusalemu? Ukisoma maandiko anasema alichukuliwa katika ono anaenda Yerusalemu. Mungu anamuonyesha zile formula zote na kila kitu na hesabu zote. Umeelewa vizuri? Alafu anarudi nabii anaandika nini? Anaandika nyaraka. Just talking the same story. Kitu kile kile wanazungumza. Kwa nini walitumia ufahamu wa Adamu? Kwani Adamu alikuwa nabii, sawa? Nabii wa kwanza. Unajua watu lazima tueleze, nabii wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Sawa? Nabii maana yake anaweza msemaji, Mungu alijisemea mwenyewe. Lakini nabii wa kwanza mwenye umbile aliyevaa mwili alikuwa Adamu. Na ndio maana alitabiria wanyama. Wewe utaitwa paka, haitwi paka. Wewe utaitwa tembo, haitwi tembo leo. Yaani huyo ndo nabii aliyevaa mwili wa kwanza aliitwa Adamu. Ndio maana leo reference zote za dunia zote huku tunakoelekea, injili yoyote tunayoenda nayo sasa hivi, reference inarudi wapi? Kwa nabii wa kwanza aliyevaa mwili, mwanadamu wa kwanza anaitwa nani? Adamu. Ili kuleta jawabu la jumla kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Ndio maana mnaweza mkashangaa injili inayokuja ni hujawahi kusikia. Sasa ndio hivyo ilivyo. Bila shaka lazima Mungu aseme. Kwa sababu ni wakati wa mwisho. Tunaona vitu vinakuja vya ajabu ambao hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna nani waliwahi kuzungumza, lakini viko kwenye Biblia. Waliandika kwa siri. Walificha mpaka wakati wa mwisho. Vilifichwa mpaka wakati wa. Kwa hiyo inaeleza ile kweli kwamba Adamu alikuwa na ufahamu. Ndio maana ubatizo, Yesu alipokuja katika cheo cha mwana wa Adamu, mfano wa mwana wa, alirejesha anguko la Adamu. Ndio maana alileta imani. Imani ni ufunuo. Unanielewa? Ule ambaye Adamu alianza kutabiria wanyama. Ya pili, Adamu alikuwa na uzima wa Mungu. Uzima ni tatu, aliitwa mwana wa Mungu. Nne, alikuwa ni mtu mwenye mamlaka. Yesu alichokuja, alichokifanya, akaweka hesabu rahisi tu. Akarejesha ule ufunuo. Sasa mtu hawezi kupata uzima kama hakuna. Maana Adamu alikuwa na namba mbili, alikuwa na uzima, ana uzima. Sasa anguko limetokea, huwezi kuwa, yani kwenye moja utaleta ufunuo, imani iletwe, sawa? Mbili, huwezi kuleta uzima. Lazima ije msamaha wa dhambi. Ndiko Yesu alichokifanya, alitwist tu ule mraba wake ule. Maana badala mbili ikae uzima, akaamua kuleta msamaha wa dhambi kwanza. Alafu tatu ndio akaileta uzima, ambayo hiyo uzima sasa ni yule Roho anashuka. Yule Roho ndio anakupa nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu pale Adamu alipokuwa kwenye eneo la tatu. Alafu nne, Yesu anakurudishia mamlaka. Ishara hizi zitaambatana na wao waamini, watatoa pepo, watakemea, watazungumza kwa lugha mpya. Hivyo mnanielewa teule? Ujumbe wa siku za mwisho ni Bwana asema hivi. Sawa, Mungu atauvunja vunja, mtaelewa hesabu rahisi kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni Mungu anazungumza. Jumbe hizi usifikirie labda nina akili nyingi sana. Elewa, kama kuna mwanadamu aliwahi kuwa mjinga zaidi, mimi ni mmoja wapo. Sawa, eh? Hata kama nilisoma. Hiyo unaelewa vizuri? Hazitokani na akili yoyote.
Ukiangalia nakuaga na madayari yangu, nakuaga na madayari na madaftari kama mtoto wa darasa la kwanza. Umeona? Na usomaga kama ulivyo nilivyofundishwa na Bwana. Wakati sijapata ofisi, nilikuwa kuna hoteli moja ndio Mungu aliniambia utatumia hiyo hoteli. Nilikuwa nakaa hapo. Na wale wenye hoteli ni walokole. Umeelewa vizuri? Nilikuwa nakaa pale. Nikikaa nasikia Mungu ananiambia ujumbe ubatizo na tafsiri yake katika lugha ya maumbo na lugha ya roho. Alafu ananiambia anzia hapa. Sasa anaanza kuchora lugha. Kuna wakati ananicholea kabisa, analeta ona hapa, anachora hesabu zake. Anambia anzia hapa, chukua hii, chukua ingiza hapa hapa, ukiwatoa hapa walete hapa, hapa peleka pale, ruda hapa, peleka kule. Alafu ukitoa kule walete hapa. Sio kwamba ninatunga. Na kama una roho wa Mungu wa kweli, fuatilia. Utasikia roho wa Mungu ndani anazungumza. Sijawahi kutunga, siwezi kutunga. Bila shaka lazima iwe ni Mungu anasema. Anasema kabisa wazi wazi kabisa, wazi wazi. Sikuwahi kujua. Wewe sikiliza tu taratibu utaelewa. Kwa Adamu, Yesu alipokuja alivaa cheo cha mwana wa Adamu ili Adamu arudi mahali pake. Ndio maana akatanguliza imani. Kwenye ubatizo wa Yesu una imani, alafu una msamaha wa dhambi. Alafu la tatu kwenye ule mraba analeta roho. Roho maana yake ni uzima. Ili yule roho akupe nafasi ya wewe kufanyika kuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na la nne anakupa mamlaka. Ishara hizi zitaambatana nao nini? Waaminio. Sasa nilitaka, kuna jambo nataka kulithibitisha tena. Tuliona siku ile kwenye maandiko yale, sawa? Namna ubatizo ulivyofanyika kwa jina la Yesu, wale waliokuwepo, sawa? Sasa nataka nione zile hesabu za manabii, I mean hesabu za mitume, namna walivyokuwa wanafanya. Walihakikisha watu wamemwamini Yesu. La pili, walihakikisha kwamba watu wamebatizwa kwa maana ya tangazo lile la maumbile kwenda rohoni la msamaha wa dhambi. La tatu, waliweka mikono juu ya, lakini la nne lilikuja automatically. Sawa, walianza kunena kwa lugha na kutabiri. Umeelewa vizuri? Sasa nataka nifanye hizo hesabu kidogo, alafu tukitoka hapo tutakwenda kwenye baadhi ya vitu. Tukitoka hapo alafu kuna hesabu zingine tena nitazieleza vizuri. Nisikilize vizuri sana, ili hata unapoingia kwenye maombi ujue unaanzia wapi, kii yako inaanzia wapi. Unajua ujumbe unapokuja, unapokuonya, maana yake unatakiwa ujue namna ya kuingia mbele za Bwana. Kwa sababu ujumbe unapokuja jukwani, maana yake Mungu anatoa tangazo la kusamehewa watu. Kwa hiyo ukitumia hiyo kisa hiyo utapata nini? Breakthrough ya Mungu. Mungu hawafundishi tu maadamu anafundisha. Hapana. Ana sababu kufanya hivyo. Na nipata wateule. Sasa niliwaambia mwanamke akibeba mimba leo. Sawa? Niliwaambia ishara ya kwanza, kwanza tumbo litaanza kubadilika. Litaanza kuongezeka. Alafu hali itaanza kubadilika. Yeye mwenyewe tu kibiolojia inaanza kubadilika. Sawa? Zile siku zake hataona tena. Sawa? Yes. Alafu kichefuchefu kitaanza kwa sababu kuna mtu mwingine yuko ndani. Mwisho wa siku inathibitika kwamba huyu sasa ni mjamzito, kwa sababu wengine watasubiri mpaka mwezi unaofuata, wengine hawaendi sana hospitali, sawa? Watasubiri, wanaona mwisho wa siku jawabu la jumla linakuja kwamba sasa hapa ngoja tuende hospitali. Na nipata vizuri. Wakienda watathibitishiwa kwamba hakika ana mjamzito. Umeelewa vizuri? Na niliwaambia wokovu, lugha yoyote ya maumbo unaiona iko rohoni. Leo hapa duniani unaoona hapa, kila mtu hapa anatekeleza unabii. Sisi wote tuna nini? Tunatekeleza unabii hapa tulipo. Kila mtu ni unabii. Yaani wewe hujajiweka unavyotaka. Wewe unatenda dhambi au utendi nini? Wewe unatekeleza unabii wa Mungu. Kwa sababu kuna jehanamu na kuna mbingu mpya na nchi, na zote lazima zipate watu. Mungu haumbi kitu hewani. Mungu fundi. Yaani hajawahi kufanya kazi bila, yaani afanye kazi kwa hasara, haijawahi kutokea. Elewa, labda Mungu mwingine, lakini Mungu namjua mimi huyu Yesu huwa hafanyi kitu kwa hasara. Kila kitu kitapata watu. Tukisemaga hivi tu watu wanasema ni ukweli.
We kama unaendelea na mifumo ya ulimwengu, jua kabisa nafasi yako wapi? Kuzimu. Baada ya hapo utakwenda jehanamu. Hakuna namna nyingine. Lakini kama unatenda haki, unaishi maisha matakatifu na umeupokea wokovu wa kweli, elewa vile utakwenda. Kwa zote zinapata nini? Zitapata watu. Zote zitapata watu. Sasa kila unachokiona duniani ni unabii. Chochote unachokiona hakijakiweka chenyewe, kiko kwa ajili ya, na vyote lazima vimtukuze Mungu. Hata wanaoenda jehanamu wanamtukuza nani? Kwa sababu inamthibitisha kwamba Mungu alisema kweli. Sasa ukihubiri injili hizi watu hawazitaki. Umeelewa? Kwanza unawatisha, lakini ni kweli ndivyo ilivyo. Umeelewa? Sasa kiti cha enzi, kile kiti cheupe, hukumu ya kiti cheupe kikaa, lazima ipate watu watakao kwenda kuijaza ile jehanamu, ili jehanamu ifanye itimize kile kilichoamriwa na Bwana kabla ya kuwepo kwa kitu chochote. Kwa kazi kwako sasa, chagua safari, aidha uende au uende kwa Yesu. Na Yesu alisema njia ya kwenda huko ni pana sana, lakini kwa Yesu ni nyembamba na imesonga. Sasa uwe tayari kupita kwenye ile pana au ukubali kupita kwenye kusonga. Yes. Ni wewe, ni ukweli, ndio tunabaki hivyo hivyo. Huwezi kupinga hicho kitu. Kinabaki hivyo. Umeelewa vizuri eh? Ukizungumza leo watu wanaogopa. Wanasema sasa inakuwaje tena? Ni ndivyo ilivyo, itabaki hivyo. Sawa eh? Simtishi mtu, lakini naeleza iliyo kweli, iliyo kweli. Sisemi kwamba mimi nina safari ya moja kwa moja kwenda kwa Yesu. Bwana aliniambia na wewe unatakiwa upite kwenye kipimo, sawa eh? Nitapita kwenye kipimo cha neno. Sawa eh? Yes, bila shaka. Kwa hiyo lakini ukweli utabaki nini? Kweli itabaki hivyo. Kwa hiyo kila unachokiona ni unabii. Kwa hiyo chochote kwenye maumbo kina tafsiri kwenye roho. Kama mwanamke anabeba mimba, basi ujue tukio hilo liko rohoni pia. Wokovu ni kama mimba inayomtunga mwanamke. Umenipata vizuri? Kama inatunga kwenye mimba. Na ndio maana Yesu analifananisha kanisa na bibi harusi. Yaani anafananisha kanisa na mke, kwa sababu kinachofanyika kati ya mume na mke ndicho kinachofanyika rohoni kwa njia ya neno. Ni hicho hicho kwa njia nini? Neno. Kwa hiyo Yesu anaachilia ile mbegu inanasa ndani. Kisha nasa, lazima roho ashuke alee hiyo mimba. Ndio maana Yesu akaweka imani, msamaha, alafu roho afanye nini? Kwa sababu imani ni neno na lile neno litaleta msamaha. Umeona hiyo? Yaani neno lile linabeba vitu vingapi? Viwili. Itabeba imani na nini? Na msamaha. Roho anakuja na vitu vingapi? Viwili. Uzima na mamlaka. Lakini Mungu mmoja. Kwa hiyo neno likija litatengeneza vitu vingapi? Roho lazima lijilie lile neno, ili alele mimba, ili mwisho wa siku tukio halisi litokee la udhihirisho. Mnanipata vizuri hapo? Wateule mnanielewa? Sasa mwanamke akishaenda leba, wakati wake wa kujifungua nilioeleza, cha kwanza yule mtoto huwa anapasua yai, ile chupa ile, sawa eh? Ni kama kifaranga cha kuku. Umeelewa? Kuku huwa anajitokeza mwenyewe. Atagonga gonga ile kwa sababu sikashakuwa. Gonga ile, gonga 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 mpaka yai lipasuke, alafu anachomoka zake. Mtoto naye anasukuma, piga, sawa eh? Sukuma. Mwisho wa siku ile yai inafanya nini? Inaachia. Ikishaachia njia inaonekana. Ikishaonekana kinachofuata, kwa sababu anatumia nguvu. Umeelewa vizuri? Hatua ya pili itatokea damu. Unanipata vizuri? La tatu, mtoto atatokea. Lakini niwaulize mlioenda leba, mtoto akishatokea madaktari wanafanya nini? Sawa, kazaliwa, madaktari wanafanya nini? Leo tunazungumza lugha ya maumbo kwenda kwenye roho. Daktari anafanya nini? Lazima ampige nini ili mtoto afanye alie, manake alete connection kutoka kwenye matumizi ya mama, atumie pua zake. Yes, lazima sauti itoke, ishara ya kunena kwa lugha. Hivi mnanielewa? Umeiona hiyo? Umeipata? Isikupite hapo. Ndio maana kwamba tukio la rohoni na tukio la mwilini ni hilo.
Tofauti ni kwamba Mungu, unajua Mungu, chochote unachokiona duniani Mungu alikiweka kutafsiri mambo ya roho. Ni biblical. Ni Biblia. Kwa mtoto ya kwanza ni maji, pili damu, tatu uhai, mtoto anatokea. Lakini sasa ili mtoto tujue mtoto yuko hai, lazima tuone ishara ya sauti. Mtoto lazima alie. Akisipolia mfu, kafa. Ndivyo wokovu ulivyo. Kwa maana unaona mitume wakati wote, ukisoma Matendo sura ya 2 mstari wa 38, Matendo sura ya 8 sawa mstari wa 14 mpaka 17, Matendo sura ya 10 44 mpaka 47, Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka 7. Unaona mitume walipohakikisha watu wameliamini neno, wakawabatiza. La ngapi hilo? Ili kutoa msamaha wa dhambi kutoka kwenye maumbo kwenda roho. Kwa sababu kilichowafanya watu wapokee yule roho ilikuwa ni ile neema ya Mungu ya lile neno kuleta imani ili atoe tangazo la msamaha wa dhambi. Kwa hiyo wakazamishwa kwenye lile neno. Walipomaliza, Biblia inasema hivi, wakiisha kuweka mikono juu yao, Roho wa Mungu akashuka. Sasa Roho aliposhuka alikuja na jambo la nne. Ishara ilianza. Watu wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri. Fungua Matendo sura ya 10 mstari wa 44 mpaka 47. Nawaeleza kutoka kwenye maumbo muelewe hizi kanuni. Ndio maana watu wanaochezea ubatizo wa Yesu, wanaofanyia maigizo, sivyo ilivyo. Ndio, tusomee hapo.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe?
Hapo. Angalia tukio hapo. Petro, wale watu walikuwa na imani tayari, sawa? Roho akashuka. La pili ilikuwa halijatokea kwenye nini? Yesu alishasamehe dhambi kwenye roho. Sasa kwa sababu kanuni ya wokovu lazima iende rohoni na mwilini. Petro anasema sasa, okay, tayari haya tumeyaona, lakini tunataka tuone halisi lile la maumbo. Hawa wabatizo wakabatizwa kwa jina la Yesu. Lakini walikuwa na imani, Yesu akawasamehe dhambi, Roho Mungu akashuka. La tatu, la nne, wakaanza kumwadhimisha Bwana na kunena kwa lugha. Hivyo nanielewa vizuri. Mtoto akizaliwa anapigwa pap. Sasa tunataka la nne. Madaktari sasa tunataka la nne. Yesu alisema kuna manne. Mtoto tunataka la nne, watapiga. Asipolia watapiga mpaka kieleweke mtoto fanye. Akilia tu wanasema basi imeisha. Mnanielewa? Ni biblical. Lakini haya yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Unaelewa vizuri? Yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Ni manne yapo. Ni mraba ule ule Mungu alikuwa anaonyesha kwa njia ya Kristo hakuna mtu ataweza kupata, yani nje ya Kristo hakuna mtu anaweza kupata wokovu. Hiyo ni kanuni ya maumbo ambayo Mungu aliiweka kuonyesha siri za roho. Ndio maana Mungu akaniambia na kukupa ujumbe kutoka kwenye maumbo kwenda kwenye roho, uilete tafsiri yote kuelekea kizazi hiki. Kwa mtashangaa ujumbe unaotoka ni tutakwenda kwenye maumbo, nitawatoa, nitawaweka kwenye roho. Nitaleta hesabu zote, alafu mwisho wa siku utakiona kitabu kidogo kidogo kimefunguliwa. Utakiona tu kidogo tu kimefunguliwa. Utakiona kwenye kila hali. Ndivyo Mungu alivyonifundisha. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo unaona mambo ngapi? Manne yale yale ya mtoto. Lazima madaktari. Kwa hiyo mitume walikuwa ni madaktari wa kiroho. Walihakikisha mtoto lazima afanye aliye, yani apokee hiyo uzima, tumuone mtoto kweli kazaliwa. Akishazaliwa tusikie mtoto afanye. Waliweka mikono juu yao, alafu watu wakaanza kunena kwa lugha na kumwadhimisha Bwana. Fungua Matendo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17. Nawapa tu hizi utangulizi ili mlipate kwa wale wageni. Ndio ndugu.
Na mitume Waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Umeona hiyo? Mitume waliposikia Samaria wamelipokea lile neno. Na niliwaambia Samaria ulikuwa ni mji mkuu wa ufalme wa Israeli, yale makabila 10. Niliwaambia Israeli baada ya Sulemani kutenda dhambi, Israeli Mungu alilipasua, kukawa na falme ngapi? Kulikuwa na ufalme wa Yuda ulikuwa kusini, ambao Yuda na Benjamin walitengeneza ufalme. Alafu yale makabila 10 yakaunda ufalme. Elewa, kwa sababu kulikuwa na mto Yordan. Hebu leta hizo hesabu, maana mengine yatatusaidia huko mbele kwenye masomo mengine. Ile peni umekuja nayo? Mengine yatatusaidia huko mbele katika masomo yajayo. Kwa lazima tuchole chole kidogo, kwa sababu ni lugha za maumbo kwenda kwenye roho, na hatuna namna nyingine, lazima tufanye hivyo ili mliyapate haya, hizi hesabu mzipate. Taifa la Israeli liko hivi. Hapa kulikuwa na bahari. Sawa eh? Hii inaitwa bahari ya chumvi. Bahari ya nini? Bahari ya chumvi. Hapa. Alafu huu hapa ni mto Yordan. Sawa eh? Alafu huku hii inaitwa bahari ya Galilaya. Bahari ya nini? Bahari ya Galilaya. Galilaya. Alipata vizuri hapo. Sasa Yuda walikuwa hapa. Yuda pembeni yake kulikuwa na Benjamin. Hawa hapa walitengeneza ufalme baada ya Mungu kupasua ufa. Reuben alikuwa huku chini, Reuben na Gadi. Alafu hapa kulikuwa na Manase, ile nusu ya kabila ya Manase. Kwa sababu hawa Reuben, Gadi na nusu ya kabila ya Manase iligawanywa na Musa wakiwa ng'ambo ya Yordan. Sawa? Alafu kulikuwa na Dani. Kabila ni Dani liko huku. Umeelewa vizuri hapo? Sasa kutoka Yuda huku kulikuwa na Simeon. Simeon. Alafu hapa kulikuwa na Ephraim. Ephraim kukawa na Manase. Kwa hiyo Manase ukiangalia katika kanuni za Mungu, Manase huku walikuwa nusu na huku nusu, lakini walipewa eneo moja. Walitofautiana tu mto, lakini eneo hili. Umeelewa vizuri? Mungu alikuwa anaficha siri zake. Ukihesabu unaweza kuona mbona kama vile namba 15, lakini ilikuwa ni namba 12. Vile vipisi vilikuwa ngapi? 12 vya Israeli. Vilikuwa vipisi 12 tu. Kwa sababu Manase huyu wa chini na huyu walikaa eneo moja katika mgawanyiko wa taifa. Alafu ndo wakaja wakina Naftali, wakina Asheri na wengine wote wakakaa huku. Sasa Yuda na Benjamin hawa wakatengeneza ufalme. Alafu huu ufalme mwingine wote huu wote huu wote huu wote huu ukawa ufalme wa nani? Ufalme wa Ephraim, au unaitwa ufalme wa nini? Wa Israeli. Ambao huku ulikuwa ni kaskazini. Huku wapi? Kusini. Mnanipata vizuri hapo? Mnanielewa vizuri? Wateule mnanipata? Sasa injili imeanzia wapi? Yerusalemu kwa Yuda. Baadaye injili ikafika wapi? Kwa Ephraim. Hey, Samaria. Mnanipata vizuri hapo? Mitume walioko Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria, maana unaposema Samaria maana yake Israeli, walipolipokea lile waliposikia Israeli yale makabila 10 yamepokea ule ujumbe, kulifanya ili taifa kuwa taifa moja kwa njia ya ujumbe. Biblia haiandiki tu kwa kukosea, ni siri za Mungu. Kwa hiyo mitume ikabidi waende, Petro na Yohana walipofika wakagundua kuna kosa. Wale watu walikuwa wamemwamini Yesu, lakini wamebatizwa tu. Sawa eh? Mangapi hayo? Mawili. Yaani neno la Mungu liko kwao, wameliamini, limetoa msamaha, lakini la tatu na la nne halipo. Mitume walipokaa wakasema sasa tufanyeje?
Maandiko yanasema walipokwisha kuweka mikono yao juu yao, Roho akashuka. Na aliposhuka akaleta la ngapi? La nne. Mnapata vizuri hapo? Unaona mitume wanajaribu kuweka msingi wa kanisa. Sawa? Hawa walikuwa Waebrania. Nani hawa? Yeye Kornelio hakuwa Mwebrania. Yeye alikuwa ni mtu wa mataifa. Sawa? Sasa Paulo anatoka anaenda Efeso. Anaenda wapi? Niliwaambia Efeso ni mji kwa sasa hivi ni nchi ya Uturuki. Sawa eh? Elewa vizuri. Yaani kwa lugha nyingine maana yake Paulo alienda Uturuki ya sasa. Alipofika katika mji wa Efeso akakuta watu, sawa eh? Wako kwenye kanisa tayari kama hapa. Lakini kuna kanuni za Mungu hazijakasa. Madaktari wameenda pale wa kiroho. Sawa? Mtume daktari wa kiroho kafika pale anaangalia hesabu kwa njia ya ufunuo. Paulo anaona hapa kuna makosa. Mtoto hajazaliwa. Na niwaambie hakuna kitu kigumu kuongoza kanisa ambalo watu hawana Roho Mtakatifu. Ndio maana leo ndani ya makanisa unakuta migongano, magomvi, umeelewa vizuri? Kwa nini hakuna roho nini? Lakini hakuna kazi rahisi kuendesha kama kuliendesha kanisa ambalo wote wana roho nini? Wana Roho Mtakatifu. Kwa sababu kabla hujasema Roho kasema ndani yako. Yaani uko ofisini kule unakuta mtu huko anafanya, yani ni Roho anasema kwamba hii hapa weka hapa, hapa weka hapa, hii weka pale, angalia hii hapa weka hapa. Ukija, yaani ukiangalia tu unasikia ndani anasema mimi ni Bwana, alafu unaishia zako. Lakini sasa kama watu huyo roho hawana, ukija utashangaa kiti hiki kama kitakia kikae huko utakuta kimegeukia hivi. Unaelewa? Ukiangalia unaona hii hakijakaa sawa. Mnatakiwa ibada ianze saa 9, watu wanakuja saa 9:30. Unaelewa vizuri? Jua kabisa network ndani fani haiko, network imekufa. Roho akiwa ndani wakati ukifika, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa muda, atakwambia hata yes, kengele ndani italia, kwambia unachelewa. Una nini? Unachelewa. Kwa sababu yuko ndani. Ukiona upo upo tu, yani ujue kuna shida. Kwa hiyo roho ndio kila kitu. Kwa mitume Paulo akaona hapa kuendelea na huduma hapa kabla hatujaweka sawa itakuwa ngumu. Paulo akawauliza, kwani nyie mlipokea Roho Mtakatifu? Maana wanatoa maelekezo hayaendi katika jinsi ya Paulo alikuwa mtume na nabii pia. Haoni hesabu zinaenda. Akauliza, kwani nyie mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata habari za Roho mwenyewe unahitaji si hatujawahi kusikia. Mtume akaona sasa hapa, kwani mlipokea ubatizo wa nani? Mnaelewa vizuri hapa? Kwani mlipokea ubatizo gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu anashuka kwenye ufunuo. Unaelewa vizuri hapa? Fungua Matendo sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Naeleza hizi watu waelewe vizuri. Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Sikia hiyo. Mtume anaenda kurekebisha. Umeelewa vizuri? Amefika Uturuki ya sasa. Kwa Waturuki akafika. Alipocheki ni kanisa akaona hapa hesabu hazijakaa sawa. Elewa, akauliza, kwani nyinyi mlipokea Roho Mtakatifu? Ambia huyo Roho Mtakatifu mwenyewe kwanza hatumjui.
Wala kusikia habari zake hatujawahi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu Apolo, sawa, alipookoka alianza kufanya mahubiri kabla ya kupata ujumbe. Ndio wale huwa wanawaambia watu fuatilia ujumbe. Hii ilimkuta Apolo. Alianza kupeleka injili Uturuki, sawa eh? Alafu akakosea. Na hakukosea kwa maana ya ujumbe, alikosea kutokana na muda. Ujumbe wa Yohana muda wake ulikuwa umepita. Paulo anafika Efeso, akaona, akamwambia hapana, ubatizo wa Yohana yule alitangaza tu kwamba atakuja, lakini yeye mwenyewe amekuja. Sasa alipoanza kuhubiri habari za Yesu, maandiko yanasema waliposikia haya, kusikia, unaelewa vizuri? Sikia hiyo, kusikia. Imani huja kwa kusikia, chanzo chake huja kwa kusikia, na usikia huja kwa neno la nini? Unaona connection hiyo? Walisikia nini? Neno. Neno likaleta nini? Imani. Na imani kazaa nini? Msamaha nini? Wa dhambi. Ndiko Paulo akaenda kutekeleza sawa ule uthibitisho kimaumbo kwenda kwenye roho, akawabatiza. Walipotoka, akiisha kuweka mikono yake juu yao, wale watu Roho Mtakatifu akashuka, na ishara la nne likatokea, ishara ikaja, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na nipata vizuri hapo. Wakaanza kunena kwa lugha na nini? Na kutabiri. Umeona mambo ngapi haya? Ni mambo manne. Ni haya ni Mungu alikuwa anayarejesha, lakini yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Huwezi kukuta kwenye rekodi ya dunia mhubiri anahubiri kitu hicho, sawa eh? Kwa sababu yaliwekwa, labda yaanzie sasa, yaliwekwa mpaka wakati wa mwisho kwa ajili ya kumrejesha Adamu mahali pake. Nanipata wateule? Nanipata vizuri? Hizi ni hesabu za Bwana. Sasa hizi hesabu Mungu alizichora, sawa, kutoka kwenye kanuni ya ajabu sana, ya ajabu mno. Ninampenda Yesu kwa sababu ni Mungu wa mahesabu. Ni Mungu anajua kila kitu. Yaani anajua. Ukitembea nao ndio unaweza kujua kwamba anajua kila kitu. Ukisoma maandiko, ukisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha nini? Cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 na Kutoka 3 mstari wa 15. Hebu tusomee haya ili tulipate hili jambo.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa
Hapo hapo Mungu anamwambia Musa alipomtokea kwenye ile nguzo ya moto, sawa eh? Anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako. Akataja Mungu wa nani? Mungu wa baba zako. Akamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahim. Ibrahim. Namba 2 akamwambia mimi ni Mungu wa Isaka. 3 akasema mimi ni Mungu wa nani? Wa Yakobo. Unaelewa vizuri? Kusoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 15 inafanya marejeo hayo haya. Mimi ni Mungu wa baba zako. Waambie Waebrania kwamba mimi Mungu wa baba zao, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hebu irejee hiyo kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 15.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Sasa Mungu, unajua Mungu ana akili nyingi sana. Watu wa maandiko, sasa usipojua mwendelezo, si umeona Mungu ametaja majina mangapi? Mungu akatuma nabii mwingine akaongeza la 4. Na alijua wale wadanganyifu watatokea duniani, lakini hawataielewa hiyo siri mpaka wakati wa mwisho. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Majina yako manne tu ambayo Mungu alijitangaza kinabii kuelezea siri za kinabii kuelekea siku za mwisho. Yaani Mungu aliamua kujitangaza mwenyewe.
Anakuambia mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Yakobo. Alipata ndugu. Fungua kitabu cha Nabii Isaya. Chuo cha nabii. Chuo cha nani? Cha nabii. Chuo cha nabii. Fungua kitabu cha Nabii Isaya. Nabii nani? Chuo cha nabii Isaya sura ya 38 mstari wa 5. Hebu tusomee hapo.
Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi.
Hapo hapo anatokea. Mungu anamwambia Nabii Isaya, mwambie Hezekia, Mungu wa baba yake. Umeelewa? Mungu wa nani? Wa Daudi baba yake. Mwambie amenituma. Hapa anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa nini? Alafu Mungu akazima ile switch yake. Alafu akatumwa nabii mwingine baada ya miaka mingi baadaye, zaidi ya miaka 600, anaongeza la 4. Kwa hiyo hapa weka la ngapi? Andika nani? Kwani unaona watu wangapi hapo? Unaona watu wangapi? Mungu alikuwa anachora ramani yake ya kumrejesha mwanadamu mahali pake. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa nini? Wa Daudi. Sasa haya majina manne Yesu aliyakana alipotokea. Umeelewa vizuri hapo? Kwa nini alikuwa yanataja siri za ufalme? Siri za nini? Za ufalme. Kibibilia Ibrahim ndio baba wa nani? Baba wa imani. Andika hapa imani. Isaka niliwaambia ile Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka 14. Isaka yeye ndiye aliyesamehewa. Kondoo akafa mbadala wa. Kwa andika msamaha. Yakobo alibadilishwa jina akaitwa nani? Israel. Na Israel ilirithi ile nchi. Andika uzima. Hivi mnanielewa? Daudi andika mamlaka. Kwa sababu baada ya ile nchi kupatikana Daudi akaja kuwa mfalme. Hivi mnanielewa wateule? Yalikuwa mambo mangapi haya? Ndio haya ambayo mwanamke akibeba mimba yanatokea. Sawa eh? Maji, sawa eh? Damu, uhai wa mtoto, alafu mtoto lazima tuone ishara aliye. Mungu alikuwa anatumia lugha za maumbo kuelezea tukio moja tu. Umeelewa vizuri hapo? Ni Mungu anazungumza habari zake. Ni hesabu ambazo hazikutungwa. Situngi, ni Biblia. Ni Mungu alikuwa ananipa hizo hesabu. Anielewa wateule wa Bwana. Kwa unaona ubatizo wa Yesu umebeba tafsiri nzito mno ambayo watu wasipoelewa. Ndio maana ubatizo lazima ufanyike kwa jina ni jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kuna siri linamrejesha mwanadamu mahali pake. Sasa nataka niingie kwenye jambo moja hapa ili ulipate. Uli nini? Niliwaambia ubatizo inaleta tafsiri ya kuzika. Tafsiri ya nini? Ya kuzika katika mauti ya nini? Mauti ya Yesu. Tafsiri ya nini? Wateule, twende taratibu mtalipata hili. Sawa? Ubatizo unaleta tafsiri ya nini? Ya kuzika katika mauti ya nini? Fungua Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Alafu niwalete sasa kwenye hesabu zingine. Muone Yesu anachokifanya ni kile kile.
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Asha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Hapo panatosha. Sikia hiyo, hiyo ni Warumi 6:1 mpaka ngapi? Tulizikwa katika mauti. Sasa swali linakuja, tunazika nini? Ndio hapa leo nataka niingie hapo alafu nitaishia hapo. Tunazika nini kwenye ubatizo? Hapa unisikilize vizuri sana. Tunazika kitu gani? Kinazikwa nini? Unazika kwenye ubatizo. Sasa iko hivi, mwanadamu aliyeita Adamu Pale mwanzo alipotenda dhambi, Adamu alipoteza mambo makubwa mangapi? Haya manne, sawa? Alipoteza imani, akapoteza uzima, akapoteza kuitwa mwana wa Mungu na akapoteza mamlaka. Sawa eh? Huyu alikuwa ni mwanadamu anaitwa nani? Yule binadamu wa kwanza anaitwa Adamu. Alipoteza mambo manne. Sasa wewe unapotokea duniani, sawa eh? Yaani baada ya anguko la dhambi, mwanadamu yeyote anayezaliwa duniani kutoka kwenye kizazi chake chochote huwa anazaliwa kwenye hatia ya dhambi. Hatia nini? Hatia ya dhambi. Yaani yoyote yule. Ukizaliwa unazaliwa kwenye hatia nini? Ya dhambi. Sasa hatia hii ya dhambi inapotokea, nini kinatokea? Tuanze na Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Hapo hapo kwanza. Yeah. Sasa hapo unisikilize vizuri sana. Mungu anasema hivi, kwanza kusujudia miungu mingine ni kosa. Twende vizuri hapo. Kusujudia miungu mingine ni kosa. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa kutoka katika nchi ya Misri. Usiwe na miungu. Leo watu wa mataifa wametengeneza miungu watatu, sawa eh? Nje na kitabu cha Kutoka sura 20. Kwa sababu walikosea ufunuo, wakamfanya Mungu wao watu watatu. Ni chukizo kwa Bwana. Sasa Biblia inasema mimi nawapatiliza uovu wa baba zao. Kizazi cha ngapi? Angalia hesabu 3 na ngapi? Umeona hiyo hesabu? Hapa ni siri. Hii ni prophetic. Sawa? Message inaachiliwa na Bwana. Ni siri 3 na 4. Umeona hii hapa? Hivi mnaelewa vizuri hapa? Sasa okay. Wewe ukitokea leo, sawa eh? Tuseme wewe ni umetokea. Wewe jiweke kizazi cha ngapi? Alafu baba yako anakuwa kizazi cha ngapi? Alafu kutakuwa na kizazi cha ngapi? Na cha kwanza. Sasa Mungu anasema napatiliza kizazi hiki hapa na hiki na hiki hapa. Nini kimetokea huku mpaka Mungu apatilize hii dhambi? Hapa ndiko watu leo wasikie neno la Bwana. Ulisikie vizuri sana, ulipate. Biblia sio historia. Mungu alificha siri hizi mpaka wakati wa mwisho. Lakini ukisoma pale hapa kizazi cha nini sasa anapatiliza nini? Kitu gani anapatiliza? Sasa kibibilia iko hivi, kizazi cha kwanza Ibrahim alikuwa kizazi cha ngapi? Yeye alitengeneza imani. Imani? Kizazi cha pili kutokana na ile imani ikaleta msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi akaja Yakobo akapata nini? Uzima. Kizazi cha nne kinapata mamlaka, Waebrania wanairithi nchi. Vizazi watoto 12 wa Yakobo wanaenda kuchukua mamlaka. Hii mnanielewa teule? Sikia vizuri sana. Hiyo tunachukua hesabu, ni hesabu za kinabii, tunazileta katika kanuni rahisi kabisa, alafu utaielewa hesabu zake. Sasa Mungu anapomwambia Musa, mimi ni Mungu wa baba, au ni Mungu anamwambia Musa awaambie Waebrania, mimi ni Mungu wao. Mimi ni Bwana Mungu wao niliwatoa kwenye nchi ya nini? Kwa nini? Kizazi cha Waisraeli kilichukuliwa, niliwaambia taifa la Kiisraeli au taifa la Waebrania, Mungu alikuwa anaonyesha anguko la Adam namna lilivyotokea. Kwa wakati anawatoa kutoka kwenye nchi ya Kanaani wale watoto 12, na Yakobo mwenyewe akaenda akapandwa Misri.
Unaelewa vizuri hapo? Maana yake ni sawa sawa na kupoteza imani. Kupoteza imani. Sasa Mungu wakati anamtuma Musa, Musa alipeleka imani ndani ya taifa. Nanipata vizuri hapo? Walipopokea imani ya Musa ya kuamini lile neno, Mungu alichokifanya akafanya jaribio la msamaha nini? Msamaha dhambi. Naelewa vizuri hapo? Hapa shika, kwa sababu ni kipengele ambacho nitakuja cha baadaye, sawa? Katika siku inayokuja. Unaelewa vizuri hapa? Akafanya jaribio la msamaha. Waebrania wakiwa jangwani wakapewa jaribio la tatu la uzima, la nne wakairithi nchi, wakavuka mto Yordani. Nanipata vizuri hapo? Nitaleta hizi hesabu katika siku inayokuja. Umeelewa vizuri? Sasa Mungu anamwambia mimi nawapatiliza uovu wa baba zao kizazi cha tatu na nini? Kwa nini cha kwanza na cha pili wamepoteza nini? Kizazi cha kwanza huwa kinapoteza imani. Mnaelewa vizuri? Kizazi kikipoteza imani, sawa eh? Kizazi kinachofuata, sawa eh? Bila shaka kinapoteza uzima. Kwa nini? Mauti lazima ifanye ivae. Na ikishapatikana hivi vitu viwili, sawa sawa na kukosa neno la Mungu, Roho wa Mungu hatokei kwenye nini hicho kizazi. Unanipata vizuri? Sasa mauti ikishakuja, Mungu huwa anatangaza kukilaani hicho kizazi. Sasa akishalaani kutokana na mambo haya mawili ya kwanza, kizazi cha tatu, sawa, ni lazima kinywe kikombe cha laana ya kizazi cha kwanza na cha pili. Kizazi cha nne ndo kabisa kinapoteza dira kabisa, kinapoteza mwelekeo. Umeelewa? Ndio maana Mungu anasema napatiliza kizazi cha ngapi? Cha tatu na cha nne. Kwa nini? Cha kwanza na cha pili kuna kitu hapa. Na ndio maana sasa nikawaambia neno la Yesu anapolileta kwako huwa linaleta vitu ngapi? Ya kwanza inaleta imani, ya pili nini? Ni sawa sawa kizazi cha kwanza na kizazi cha ngapi? Cha pili. Alafu tatu ni lazima Roho afanye nini? Ashuke. Nne, mamlaka na ishara hizi zitaambatana. Ni lugha ile ile ambayo Mungu huitumia katika lugha zake za kinabii. Umeipata vizuri hapo? Hii ni Bwana asema hivi bila shaka. Kwa hiyo Biblia inaposema napatiliza kizazi cha tatu cha sasa, nini unatakiwa kwenda kuzika kwenye ubatizo? Lazima uzike kutokuamini kutoka kwenye kizazi chako. Ndio maana leo kuna watu wanapata shida kwa sababu kuna makosa yalifanywa na kizazi cha kwanza. Kuna makosa leo wewe, kuna mambo unayanywea leo, walifanya kikosa kizazi cha ngapi? Kizazi cha pili. Unaweza baba yako na wewe lazima mnywe hicho kikombe. Kama wewe ni watatu, basi mtoto wako atanywa nini? Hicho kikombe. Njia pekee ni wewe kugeuka, kumrudia nani? Kurudi kwenye neno. Umeona hizo sasa? Kwa hiyo lazima turudi kwenye nini? Kwenye, na hakuna namna nyingine. Ni lazima turudi kwenye neno la Yesu. Na hapa ndiko utakapopata jambo hili. Unarudi kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Sura ngapi? Sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na 8. Hebu tusome. Yes.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja.
Hapana, hapana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na 8.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Umeona hapo eh? Wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Na wako watatu washuhudiao wapi? Duniani. Nani? Duniani. Maji, damu na nani? Na roho. Au roho, maji na nini? Umeona hizi hesabu eh? Wako watatu mbinguni. Na niliwaambia ukisoma Biblia kwa akili zako utakuwa umepotea. Inamhitaji Roho wa Mungu peke yake kabisa. Hii mimi nathibitisha. Yaani Biblia huwezi kusoma kwa akili, lazima Roho wa Mungu aseme. Sasa ukisema Biblia anasema wako watatu mbinguni, lazima swali linakuja, mbinguni ni wapi? Umeelewa vizuri? Mbinguni ni wapi? Na ndio maana niliwaambia kwa mujibu wa Biblia mbingu ziko tatu. Mbingu ziko ngapi? Ziko tatu. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Twende haraka kidogo. Namalizia hapa alafu tutaendelea siku nyingine. Ndio.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono ya mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Hapo hapo Paulo anathibitisha kutoka katika lugha ya manabii, sawa eh? Kwamba mbingu ziko tatu. Ndio maana leo walokole wanazungumzia juu ya mbingu saba. Biblia haijawahi kusema hicho kitu. Sawa eh? Mbingu ziko tatu tu. Na unaweza pia kuipata kwenye kitabu cha Fungua Nehemia sura ya 9 mstari wa 6. Lazima tutoe ushahidi wa kibiblia. Sawa eh? Nehemia sura ya 9 mstari wa 6.
Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbingu la kusujudia wewe.
Hapo hapo inatosha. Umeona nabii wa Bwana anasema hapa. Sawa? Rudia ile. Wewe uliziumba?
Wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu.
Umeona hapa? Ezra anasema wewe uliziumba mbingu, mbingu za mbingu. Ziko ngapi hizo? Ni Biblia, sio mimi. Mungu wakati ananifundisha ni Mungu asema hivi. Wewe uliziumba mbingu. Niliwaambia kuanzia juu ya kichwa chako kwenda kwenye ile horizon. Hii inaitwa mbingu ya kwanza. Mbingu ni alafu iko ya pili na iko ya ngapi? Nabii mwingine pia ambaye alithibitisha, fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 27.
Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu.
Umeelewa hapo? Mbingu hizi hazikutoshi wala mbingu za mbingu. Lugha ni moja tu. Kumbuka huyu ni Suleiman anazungumza kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 27. Umeelewa vizuri hapo? Ezra anatokea, sawa? Ezra anatokea baadaye zaidi ya miaka 500 kabla ya Kristo. Umeelewa vizuri? Anatokea miaka 500 kabla ya Kristo. Suleiman anatokea wastani wa miaka kati ya 900 kabla ya Kristo. Umeelewa vizuri hapo? Wanazungumza lugha hii moja. Wakati Suleiman anaongea, Ezra hayupo duniani. Unanipata vizuri hapo? Wanazungumza lugha hii moja. Paulo anathibitisha kwamba alikwenda mbingu ya ngapi?
Mbingu ya tatu. Sasa Biblia inaposema wako watatu mbinguni, wapi? Ni wapi huko? Fungua kitabu cha nabii Yeremia. Nabii nani? Nabii Yeremia. Moja kati ya manabii wenye jumbe ambazo zilikuwa kali sana kwa wakati wao, lakini pia ni unabii wa wakati huu tulionao. Umenipata vizuri? Sio historia. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 34 mstari wa 20. Hebu tusomee
Mimi nitawatia katika mikono ya adui zao na katika mikono ya watu wale wanaowatafuta roho zao, na mizoga yao itakuwa ni chakula cha ndege za mbinguni.
hapo hapo. Yeremia anapewa unabii na Bwana, waambie Israeli wale maadui zao nitawatia mikononi mwao, na mizoga yao italiwa na ndege wa mbinguni. Umeelewa vizuri hapo? Ndege wa mbinguni wapi? Yeremia sura ya 34 mstari wa 20 inathibitisha kutoka juu ya kichwa chako kwenda kwenye horizon. Hii ni mbingu ya nini? Ya kwanza. Biblia inaposema mbinguni, sawa? Usikimbilie kule Mungu alipo. Lazima ujue hilo andiko wakati linaandikwa Mungu anazungumzia lugha gani. Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na 8 inaposema wako watatu mbinguni, Biblia inataja zile mbingu ngapi? Tatu. Anasema Baba. Sasa kwa mujibu wa lugha ya maumbo lazima urudi Baba. Rudi kwenye Biblia, baba wa imani anaitwa nani? Ni Ibrahim, sawa? Umeelewa vizuri? Weka imani pale. Sasa watu wakafikiri yuko mtu kakaa pale. Sasa hiyo imani ni nani anaianzisha? Ni Mungu, sawa? Anaianzisha imani. Neno. Kwa ya kwanza unaanza safari. Mbingu ya kwanza si hapa eh? Tunaweka imani. Tunaenda ya pili, itoe msamaha. Alafu kule Mungu alipo akupe uzima, na akikupa uzima anakupa la nne. Na ishara hizi zitaambatana na wao waamini. Watumia akili wakaweka hesabu pale, wako hata mmoja akakaa katikati na kiti, mwingine atakuwa amekaa mkono wa kuume, alafu Roho Mtakatifu atakuwa amekaa mkono wa nini? Wakaongeza andiko ambalo Biblia aliwahi kusema. Bila shaka alikuwa ni shetani. Na nipata vizuri hapo? Mnaelewa vizuri hapo? Sasa tunataka nilete hizo karatasi sasa niwachoree. Niwaonyeshe hapa hesabu rahisi kabisa. Biblia inasema wako watatu mbinguni. Wako wangapi? Watatu mbinguni. Baba, sawa eh? Neno na nini? Na Roho. Umeona hiyo hesabu hii? Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na nani? Na Yakobo. Baba huyo hapo. Sasa mbingu niliwaambia hivi, Musa alifanya hivi. Jangwani pale Musa alifanya hivi. Huu ni uwanda wa nje. Uwanda wa nini? Uwanda wa nje. Hapa paitwa patakatifu pa kawaida. Na hapa paitwa patakatifu pa patakatifu. Alafu hapa ndani akaweka kiti cha rehema kimoja. Sasa kuhani mkuu alikuwa anafanya hivi, alikuwa anaingia huku mara moja kwa mwaka. Tena mwezi wa 7, siku ya 10 ya mwezi. Anapita hapa tena kwa damu ya mafahari. Anaenda wapi? Huku anafukiza uvumba huku ndani. Wakati huo kuhani huyo atakuwa amefungwa kamba. Wakiona ile kamba ichezichezi wala ile njugu ya zilizi, wanajua tayari kashachomwa moto na Mungu, wanavuta, wanatoa nje, wanaenda kuzika. Kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu wa ghadhabu wa Agano la Kale. Alikuwa anatumia kanuni ya maumbo kuonyesha anguko la dhambi ya Adamu. Unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo unaona kuna moja, ngapi? Mbili, tatu. Sasa hizi Musa aliwaonyesha kwenda kwa Mungu juu kuna mbingu ziko ngapi? Tatu. Yaani ili uende lazima mambo mangapi? Matatu yatokee, na ile la tatu lazima lizae la ngapi? Jambo la nne. Hiyo unanielewa vizuri hapo? Tunakuja kwenye hesabu za maumbo. Sasa nini? Ndio maana Waebrania wote walikuwa wanakutanika kwenye uwanda wa nje wanaozunguka hivi. Makuhani Wale Walawi walikuwa wanaenda patakatifu pa kawaida, alafu kuhani mkuu alikuwa anaenda peke yake huku ndani, tena mara moja kwa mwaka kwa ajili ya dhambi zake na dhambi za taifa za Waebrania. Na nipata vizuri hapo. Yesu alipokuja, Yesu aliondoa hii kanuni kutoka kwenye maumbo kwenda wapi? Kwenda kwenye roho. Bwana Yesu alichokifanya, ndio maana akaleta kitu kinaitwa imani hii huku nje. Ndio maana imani ya kumwamini Yesu sio wokovu. Unaweza ukawa imani ile waitwao ni wengi, wateule ni ukawa hapa kama Waebrania walivyokuwa wakati wao. Ndio maana leo makanisa mengi watu wako huku nje wanapiga pambio, lakini wako wapi? Siri za Mungu ziko huko ndani, wao wako huku nje wanapiga pambio huku. Sasa unachotakiwa utoke huku kwa njia imani. Na hii imani ni lazima neno la Mungu lije kwanza. Uliamini lile, alafu likupeleka chumba cha ngapi? Cha pili cha msamaha wa dhambi. Tatu, lazima sasa Roho. Sasa Roho akija, maana yake wewe tayari umefika wapi? Ndio maana Yesu alipokuwa msalabani, unaelewa vizuri, alifanya tukio la mwanamke la uzazi akiwa pale wakati amechoma mkuki, maandiko yanasema alitoka damu na nini? La tatu, roho ikafanya ikaacha mwili, ili yule roho aliyoacha ule mwili aingie ndani mwa akupe ule uhai ili upate wokovu. La nne, sababu yule roho akija kwako ni kiumbe tutaona ishara zikitokea. Unanipata vizuri hapo? Ili sasa uweze kwenda kwa Mungu lazima upitie mambo mangapi? Matatu: imani, msamaha wa dhambi na nini? Roho Mtakatifu. Na la nne utapata nini? Wateule. La nne unapata nini? Sasa unafanya hivi, wako watatu mbinguni na wako watatu wapi? Duniani. Maji, damu na nini? Na Roho. Taka? Sasa fanya hivi. Mungu Roho, sawa? Yuko juu. Yuko wapi? Kwa sababu hata enzi za Waebrania, Eloi Israeli, Mungu wa Kiebrania alikuwa anatembea juu nguzo ya moto. Waebrania walikuwa wako chini. Sawa? Sasa unakuja kwenye Agano Jipya. Andika hapa roho. Andika nini? Hapa andika roho. Alafu hapa chini andika mwili. Andika nini? Sikia hiyo hesabu hizo. Hapa juu andika roho, hapa andika nini? Huu mwili tunaozungumza ni wewe. Ni nani? Wewe ndio uko hapa. Alafu huku juu yuko Yesu. Yuko nani? Kwa sababu yeye alipoutoa ule mwili wake, wewe unatakiwa kuwa sehemu ya ule mwili. Kwa sababu yeye alipoutoa ule mwili kuwa dhabihu, ili kila mwanadamu auunge ule mwili, sawa, kwa njia ya lile neno. Kwa hiyo wewe unarudi kwenye ule mwili, yeye akarudi wapi? Roho. Sasa chini lazima bila shaka utapata nini? Kristo. Utapata nini? Kwa sababu uachie ule mwili kwa kanisa kwa ajili ya wokovu wa dhambi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tatu Yesu anayo. Tatu wewe una. Mnanipata vizuri hapa? Hiyo mnanielewa? Tatu Yesu anayo, tatu wewe una. Kwa nini? Iko hivi. Mungu akileta imani, nini kinatakiwa kwako? Ni kuamini ile imani. Ile imani. Sasa imani ya kuamini lazima tukupeleke kwenye maji, kwenye ile neno. Mnaiona hiyo? Mnaipata vizuri? Yesu akileta neno kwako, linaleta imani. Imani lazima tuone tukio la msamaha nini? Wa dhambi. Tatu huku chini, maana yake damu ya Yesu itafanya kazi ya kufuta hiyo hatia ya dhambi. Yesu akiachilia, sawa, roho yake, bila shaka huku tutaona ishara zikitokea. Mnanipata vizuri hapo? Kwa hiyo juu unapata Yesu, chini unapata nini? Kristo. Juu unapata Eloi, chini unapata nini? Wa Kristo. Juu unapata Eloi, chini unapata Logos. Juu unapata Eloi, chini unapata neno. Mnaelewa vizuri hapo? Kwani neno liko mbinguni au liko duniani? Neno la Mungu liko wapi? Liko duniani, linaendelea. Mungu alilivunja vunja, afa anatupa duniani. Tap, kila wakati ukitokea anarusha. Wakati ukitokea anarusha lingine. Wakati ukitokea anafanya nini? Anarusha. Sasa iko hivi. Huyu Yesu ambaye yuko rohoni, sawa? Yeye anaanzisha imani. Anaanzisha nini? Ya pili atakuletea msamaha.
Msamaha wa dhambi. Tatu, atakupa nini? Roho Mtakatifu. Sasa la nne, kwa sababu Roho akija, la nne lazima lije. Ni lazima Mungu alete mamlaka. Ndio hiyo unaipata sasa Marko 16 mstari wa 16 mpaka 18. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Na nipata vizuri. Huyu ni Yesu analeta. Sasa duniani huku ni lazima tupokee kile ambacho Yesu amefanya, amekitengeneza. Sasa unapokea nini wewe? Umeelewa vizuri? Ishara ya kwanza lazima uende kwenye maji. Maji yataleta tafsiri ya nini? Ya damu. Sawa? Tatu, tuone mwenendo wa Roho. Mwenendo wa nini? Yaani kwa wengine la tatu weka mwenendo wa Mungu ndani ya mtu. La nne tuone ishara halisi za wokovu. Kwa hiyo juu utakupata mangapi? Na chini unapata mangapi? Mnanielewa vizuri hapo? Sasa utapata hivi, lete jipya. Utapata hivi. Chora hapa mraba wako. Huu ni mraba, sawa? Huyu ni mtakatifu, mtakatifu yani mteule, mteule aliyoko duniani. Sawa, huyu mteule kwanza ana ishara ya tumeenda kumzika, lakini tuone damu imefuta hatia, na tutajua tu kwamba wewe umesamehewa dhambi, kwa sababu lazima tuone mwenendo mtakatifu wa Mungu. Makondokolo yale yaliyo vizazi vya kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne na cha kwako, tukiona akijazikwa tutaona tu tabia na mienendo bado ya dunia. Tutajua tu kwamba huyu mtoto hakuzaliwa. Bila shaka wakati anapigwa pigwa pale alikufa. Umeelewa vizuri hapo? Yes, bila shaka tutajua. Haihitaji mambo mengi. Kwa hiyo huu mwenendo, za mwenendo ukitokea lazima tuone ishara za kweli, kwa sababu yule roho ni mtakatifu. Na ukiona ule mwenendo, yule roho ataleta ishara. Kuna baadhi ya majawabu utakuwa unayatoa katikati ya jamii. Yaani wewe uko hapa, mfano hapa Ngaranumbe, ni muamini tu wa kawaida, lakini kuna watu utakuwa unatoa majawabu kwa sababu tayari una ishara hii, ukaenda hii likatokea rohoni, likafuta hatia, tukauona mwenendo, tukaona ishara. Watu watakuja, Bwana nina 1 2 3. Roho wa Mungu anamwambia mwambie huyo kwamba tatizo lake kesho litaisha. Umeelewa vizuri? Ni muamini tu wa kawaida. Unaambia tu Bwana asema hivi, kesho tatizo lako fani litaisha. Akienda kesho tatizo fani limeisha. Tutaona hizo ishara. Sasa hii ikitokea, kumbuka huyu yuko duniani. Huyu ni nani? Ni bibi harusi wa Yesu. Yuko wapi? Yesu anachokifanya anafanya hivi. Ule mraba wake anaufunga hivi. Pap pap. Yaani anakufungia ndani. Umeelewa vizuri hapo? Shetani akija ataona imani ya Yesu. Shetani akija anaona tangazo la msamaha wa dhambi. Shetani akija anaona Roho Mtakatifu au nguvu. Shetani akija anaona mamlaka. Kila akija kwenye engo hii imani upo. Akitaka kutumia dhambi, dhambi zimesamehewa. Akitaka kujaribu kwenye nguvu unazo. Akitaka kutumia mamlaka unayo. Mwisho wa siku shetani anashindwa. Kanisa inatakiwa liwe hivi, lifungwe na Yesu. Ndio maana pale Yesu Biblia inasema kaeni ndani yangu nami hii hapa. Wewe ingia ndani yake, alafu na yeye atakuja kwako. Mnakuwa mmoja. Kwa hiyo wewe ukitokea duniani hivi watu wanamuona Yesu kwenye roho, kwa sababu umefungwa na mraba. Na ndio maana unaona nimewaambia huku juu ni Yesu, chini ni Kristo. Kwa hiyo ukitokea jina la Yesu Kristo liko mbele yako la ufalme. Ndio maana una sharti la kubatizwa kwa jina la Yesu, kwa sababu ndio jina la ufalme. Leo shetani ameleta maigizo na mauzauza. Ndio maana ile hesabu kwenye maisha hatuoni roho hashuki kwenye udanganyifu. Na nipata tele. Bado nathibitisha jambo hili kwamba ubatizo ni kwa jina ni jina la Yesu. Tutakapokuja nitawapeleka kwenye Agano la Kale, Waebrania pia walibatizwa kwa jina la Yesu. Yes. Tutalichora, usiwe na shaka. Tutawaleta kwenye hesabu, alafu baadaye utaona kwamba kumbe hata Yesu aliwabatiza hawa jamaa. Lakini ni siri zilifungwa mpaka wakati wa mwisho.
Yesu aliwabatiza kwa njia ya maumbo, leo kwa njia ya michoro. Ubatizo wa Yesu Kristo ulifanyika kutoka kwenye Agano la Kale. Usifikiri ulianzishwa na Yesu. Yesu alikuja kutimiliza kile ramani nzima iliyochorwa. Ndio maana unaona leo ujumbe unakuja unakuleta kwenye ili urudi kwenye mamlaka yako. Lazima ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili wewe ufanyike mmoja pamoja na Yesu. Umeelewa vizuri? Ili uwe Eloi Kristo. Ukitokea namna hii, Roho yuko juu hapo. Eloi Kristo yuko ndani. Eloi Kristo. Eloi neno. Shetani akija unamwambia imeandikwa. Akija anamwambia hiyo. Akijaribu kwa njia ya imani anamwambia hiyo mbona ndogo. Mimi niko kwenye chuo cha roho, kwa hiyo hiyo ni ndogo tu. Tafuta mtu mwingine. Majaribio yako yatakuwa yamefeli kwa sababu imeandikwa. Umeelewa vizuri hapo? Na hii ndio siri. Ndio maana somo la ubatizo ni pana sana. Mungu akitupa neema tutaendelea tena siku ya Alhamisi. Umeelewa? Tutaendeleza tena kuleta hesabu mpaka kwenye Agano la Kale ilikuwaje? Ubatizo ulikuwaje? Ili tulipate. Bwana awabariki. Bwana asante kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Asante Baba wa rehema. Tunakuheshimu kwa ajili unastahili. Ni Mungu mwaminifu, unastahili Bwana. Pokea heshima Bwana. Utuvushe katika safari hii. Tunahitaji kuyapata yote sasa na ufunuo wako. Wewe ni Mungu unastahili, ni Mungu mwaminifu. Tunasema asante Bwana. Asante Mungu wa utukufu kwa jina lako takatifu. Amina. Basi tunaenda kwenye kipengele cha mwisho cha maombi na maombezi pamoja na